لأن اللي يحب يشوف المستوى تاعو يلعب ضد الأهلي المصري، يلعب ضد الوداد، يلعب ضد الترجي التونسي، يلعب ضد بلوزداد، يلعب ضد هادو الفرق اللي راهم يعني في افريقيا مهيمنين. هادو اللي يقدر الإنسان يعمل تقييم تقني، تقييم فردي، تقييم جماعي تاع الفريق ديالو. قول له نكمل لك باش ما تنساش.
Kocha anasema ya kwamba hivi vitu vinakuwa vinaenda kwa wakati. Matokeo yaliyotokea mwanzo ni matokeo mengine na matokeo ya sasa hivi ambayo yataenda kutokea ni matokeo mengine. Inategemea na timu utakayokuwa nayo kwa sasa na timu utakayokuwa nayo kwa sasa tofauti uliokuwa nayo mwanzo pengine. Kwa hiyo swala la kuliweka hili jambo katika hali ambayo ulotaka uliulizia ya kwamba matokeo ya mwanzo na matokeo ya sasa yatakuwaje, hiyo kitu matokeo ndiyo yataenda kuamua kesho. Na hakuna mtu asiyojua kwamba Al Ahly ni timu kubwa, ni timu kubwa Afrika, hakuna asiyojua na hakuna kificho katika hilo. Kwa hiyo unapocheza na timu kubwa kama hii, vitu hivi huwezi kuvipanga na mapema kusema kwamba mimi hivi naenda kushinda au naenda kufanyaje, lakini matokeo yatakuja pale tutapoenda, tutajua nini cha kufanya. Lakini kila tunapoingia, maana yake sisi tunachotaka ni ushindi. Unapocheza na Al Ahly, unapocheza na Wydad, unapocheza na timu zote hizi zingine za Afrika, hizi ni timu kubwa na zinaeleweka.
Swali?
أكيد أكيد هذه كلها تدخل في الخبرة تاع الإنسان. هاد الكؤوس أو الإنجازات تدخل في الخبرة تاع الإنسان. أنا قلت للاعبين تاعي هذه المرة أو لا، يعني عندنا إمكانية باش نمشيو اليوم. سيمبا كل مرة تمشي ربع نهائي، اليوم سيمبا مطالبة باش تفوت مرحلة، المرحلة واش هي؟ هي النصف النهائي. هذه متطلبات الجمهور، متطلبات النادي، متطلبات المدرب، متطلبات اللاعبين. إحنا اليوم في مرحلة أن سيمبا لازم تتخطى واحد الدرجة باش يكبر كما راهم الفرق الكبار اللي كل عام يكونوا في النصف النهائي أو في النهائي. إحنا كاينة إمكانية، صحيح أن راح نلعبوا ضد فريق اللي رابح 11 Champions League، ماشي وحده ماشي اثنين، 11 Champions، لكن الإرادة تاعنا تتغلب هذا الشيء. الإرادة والعزيمة الجماعية تاعنا باغية أكثر من هذا الشيء.
Kocha anasema matokeo alikuwa akiyapata mwanzo na timu yake iliyopita inaweza ikasaidia kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinamsaidia yeye katika utendaji wake wa kazi. Kila anapopata mambo mazuri katika timu iliyopita inamsaidia kwenda kwenye timu nyingine. Kwa mfano kama sasa hivi yuko kwenye Simba, kwa hiyo alivyovipata nyuma vinamsaidia kuisukuma Simba kutoka kwenye sehemu ambaye inaishia. Kwa mfano ambaye Simba inaishiaga kwenye robo finali. Kwa hiyo kitu ambacho alichokuja nacho yeye kwamba anataka kuivusha Simba kutoka kwenye robo finali kwenda sasa kwenye nusu, iweze kwenda yani kwenye hatua inayofuata, isiishie pale pale katika hatua ambayo inaishia siku zote. Kwa hiyo hichi kitu kinawezekana. Al Ahly ni timu kubwa na timu ambayo imechukua karibia mara 11. Kuchukua mara 11 sio sababu ya kwamba sisi tukicheza nayo ni kwamba tusiweze kufanya vizuri mbele yao. Tunaweza tukafanya vizuri juu ya kitu kile ambacho walichokifanya wao. Wao wamefanya vizuri na sisi pia tunaweza tukafanya vizuri. Na hii yeye amewaambia wachezaji wake kwamba hii ni nafasi yetu. Nafasi tuliokuwa nayo sasa hivi ndio nafasi ya kuweza kuitumia. Tunaishia robo finali, kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tutoke hapa twende nusu finali. Kwa hiyo hichi kitu mimi nakihitaji kama kocha, wachezaji nimewaambia na wao wachezaji wanakitaka. Kwa hiyo hili jambo lote sisi kwa pamoja tunalitaka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
شوف خو، شوف، أنا إنسان واقعي، أنا نعيش ما نعيش بالاحلام. إذا اولا كلمة إذا خسروا هنا هذه يقولها له الحين، قل له هذه كلمة إذا خسروا هنا هذا نقص تاع ثقة فينا.
قولها له الحين.
Ameniambia kwanza nikujibu kitu kimoja kabla hajaendelea kujibu. Swala la kusema kwamba tukikosa mchezo hapa, hicho kitu kwanza kisiongelewe kabisa, kwa sababu hicho kitu hakiwezekani.
وإذا الجمهور ما عرفتش إلى عملوا يعني صد الآراء على الجمهور تاع تنزانيا كاملة تاع سيمبا، أو 3 أو 4 ناس تكلموا هذا الشيء. أنا اللي نشوفه أن الناس عاملة فينا ثقة عمياء، هذا الجمهور تاع سيمبا عامل فينا ثقة عمياء، وهذه الثقة اللي عاملينها فينا زادت فينا مسؤولية، زادت لنا ضغط. لذا نقول لهم يجيو يشجعوا، وكرة القدم تتلعب على مرحلتين، والمرحلتين كل شيء وارد فيهم. قول له
Anasema kocha ya kwamba dhamana aliyoipata au walioipata timu ya Simba kutoka kwa mashabiki wao, ile dhamana peke yake inazidi kuwapa morali na nguvu zaidi ya kuweza kufanya mambo mazuri kuanzia hapa na hata kule. Na mpira ni kitu ambacho kinawezekana, sio kusema kwamba ikitokea kama ulivyosema wewe kwamba mechi ya pili itakuwa ni ngumu. Hapana, kitu kama hicho hakiwezekani. Hakuna kitu ambacho kigumu kwenye mpira, lakini dhamana, ujasiri ulioonekana kwa mashabiki, kwa kocha, kwa wachezaji, kwa timu yote kwa ujumla, imewapa deni kwamba kuna kitu wanadaiwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, wote waje kwa pamoja uwanjani na wajaze uwanja kuja kuona kitu ambacho Simba imewaandalia kukifanya.
قل له تأكد أننا رايحين نتقاتلوا إلى آخر دقيقة تاع المباراتين.
Anakwambia pia kwa nyongeza ya hapo ya kwamba anakuhakikishia kwamba timu ya Simba inaenda kupigana mpaka sekunde ya mwisho katika mechi zote mbili, kuanzia nyumbani mpaka ugenini.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.